Mashosti zangu, mashabiki, kitu kingine nataka niwaambie ndugu zangu katika jamii yetu ya Kiafrika, kina mama, acheni kuwahonga wanaume, acheni kuwapa pesa wanaume. Acha kumweka mwanaume ndo nakaa kama responsibility, wakati mwanaume ndio inabidi awe responsibility wa familia. Kuna dada mmoja amejiweka responsibility kwa mwanaume, leo mwanaume amemgeuka. Ndugu zangu, baadhi ya kina mama kuweni sana makini. Wanaume ndo wanastahili kutuhudumia sisi, sio sisi tuwahudumie wao. Na ukimhudumia mwanaume ujue kama hatokuheshimu. Ukimtolea mahari mwanaume ujue hatokuheshimu. Wale walikuwa wakitolewa mahari ni wale wanawake, wanaume wa zama za mitume, sio wanaume wa sasa. Ndugu zangu, baadhi yenu kuweni sana makini. Huyo dada amejipa majukumu, kamlipia mwanaume transport, kampeleka mpaka Ulaya, yeye ndo kila kitu, kanunua nyumba. Mwanaume leo amemgeuka na ile nyumba wameigawa, mali zote waligawa na mali ni za mwanamke. Mwanamke leo kaambulia nusu, wakati mali ni ya kwake. Mwanaume saa ameona mwanamke mambo yamekuwa, manyumba amekuwa, nyumba zimekuwa tatu, pesa imekubali na mpambanaji ni mwanamke. Mwanaume kazua visa, anataka divorce. Ndugu zangu, wameachana hivi, wamegawa kila kitu na mali ni ya mwanamke. Mwanaume alikuwa hafanyi kazi, anafanya kazi akijisikia. Ndugu zangu, mwache kuwaweka wanaume. Acha mwanaume akuweke, sababu ni majukumu yake. Msijipendekezi kwa wanaume. Kuna siku utalia afu kuna msaada. Shida ni za kwako, hakuna mtu atakaye kusaidia mzigo. Tunashauriana tu ndugu zangu. Mwanamke ambaye anayejiamini anahudumiwa, anahongwa, anapewa sababu yeye ni mwanamke, na ndiye jinsi Mungu alisema sisi ni watu wa kupewa. Ukitoa we emergency, but not every time guys. Why you support men like you are men and you are women? That is not okay. The man is not gonna respect you if you support him every